Mbosso wakati anaanza safari yake, kila mtu alikuwa anajua anabipu anabipu, lakini leo hii mpaka amefika hapa, Mbosso ni msanii ambaye anapendwa sana na wakina mama, watu wazima. Hizi nchi za Kiarabu hizi, Mbosso utasema anaishi huko. Hata ukiangalia kwenye iTunes utaona kabisa Mbosso nyimbo zake zinafanya vizuri nchi ambazo kwanza hawaongei Kiswahili lakini wanaelewa lugha ya Mbosso. Hapa nikiongea kama kiongozi wa Wasafi na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kukitangaza Kiswahili, tuseme kwamba Mbosso ameweza. Kwa kupitia na kuiona kabisa dhamira ya Watanzania, dhamira ya serikali vile ambavyo inasapoti sanaa, na sisi tungependa kama Wasafi tunaialika Wizara ya Maliasili na Utalii siku ya Jumaa, siku ya tarehe 20 pale Mlimani City, ione dhamira ambayo Mbosso ameifanya. Nusu ya nyimbo zote za Mbosso ambazo zinafanya vizuri amezifanya kwenye mbuga na kwenye maeneo ambayo yako nchini Tanzania. Sasa hapa unapata maana halisi ya Mbosso anastahili kuwa balozi ya kuitangaza hii nchi na wala si mtu yoyote. Naamini waziri ni mtu ambaye mwelewa na ninazungumza naye vizuri, lakini kwa kupitia vyombo vya habari sisi kama Wasafi tunaomba na tungefurahi sana. Tunajua tunamwalika kimjini, lakini tunaamini, niliongea na naibu waziri, tunaomba tarehe 20 Wizara ya Maliasili na Utalii mje. Hata mkiwa mnataka kuweka bango lenu nyuma ya Mbosso, tutakugeni hiyo nafasi, kwa sababu tunaamini Mbosso ni balozi mzuri wa kuitangaza mbuga, sijui milima, sehemu zote za uoto wa asili. Nimependa Mbosso ulipofanya video yako pale Mbeya kwenye ile sehemu ina garden ya maua tupu. Watu wengi hawakujua pale ni wapi. Na kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye YouTube ya Mbosso kwenda kuuliza hapa ni wapi kwa ajili ya kuja kutembelea Tanzania. Hii ni ishara kubwa kwamba Mbosso ni bango kubwa la kwenye ubalozi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mbosso. Mengine unajua sisi tena wanasiasa tukishika mic tunaongea muda mrefu, lakini pia ningependa nimshukuru sana juhudi za serikali na nishukuru sana juhudi za mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz kwa kujitoa. Wakati tunaanza safari ya Mbosso ilikuwa unatakiwa uwe na moyo wa ziada kusema kwamba Mbosso atafika mjini, kwa sababu kila tukichomoa tunaona kama ananasa, tukichomoa ya pili ananasa, ya tatu fumu. Leo amefika mjini. Diamond Platnumz, hongera sana. Na nitoe rai kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo iweze kuwalinda wawekezaji wa aina ya Diamond kwenye muziki. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye industry. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye kuongoza wasanii. Isiwe tu Wasafi. Lebo zingine nazo zilindwe. Serikali ilinde wawekezaji. Kama tunavyomwona Diamond, tunaamini serikali inakulinda, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunasimama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, tutaendelea kukulinda, ila tunaomba wawekezaji wanapoendelea kutokea walindwe. Hii italeta maana halisi ya kukuza industry, kupanua wigo wa sanaa. Hatutaki kubakia Wasafi peke yetu kwenye industry, tunataka tuone watu wakiongezeka kwenye industry, lakini tuone wawekezaji wakilindwa, maana mwekezaji akilindwa atakuwa na nguvu. Mimi na Mkubwa Fella hapa ni wa manager ambao tuliongoza huko nyuma kwa kuimbwa na kutukanwa na wasanii. Lakini leo hii hata wale wasanii waliotutukana na kutuimba wanaona mafanikio ya wale ambao waliokaa na kutusikiliza. Lakini sasa hivi biashara imebadilika. Kwa kuwa biashara imebadilika na serikali imeanza kuona hii si kazi ya kihuni, ni kazi ya kibiashara, tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Waziri ambaye tunaamini ni waziri kijana, ametoka kwenye kusimama kiwanda cha biashara na ameingia kwenye biashara ya ukweli ya mziki, aendelee kuwalinda wawekezaji ambao wenye sura ya kama Diamond Platnumz na wengine.